Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro kuwakamata Bahiman wa kampuni ya NAS na wakala wa kampuni ya Walmark Samuel kwa kutaka kutoa bandarini matrela makubwa 44 bila ya kulipa kodi kwa kutumia jina la Waziri Mkuu. Pia Waziri Mkuu ameitaka mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kuto kuwasikiliza wafanyabiashara wanaotaka kukwepa kodi kwa madai ya kupewa vibali vya msamaha wa kodi kutoka kwa viongozi wa juu serikalini. Majaliwa ametoa agizo hilo leo alipofanya ziara ghafla bandarini baada ya kupata taarifa za mfanyabiashara huyo aliyetaka kuutapeli uongozi wa TPA kutaka kutoa matrela yake yaliyoingizwa nchini mwaka 2015 kutoka nchini Uturuki. Hatua hiyo imekuja baada ya Bahiman wa kampuni ya NAS kutaka kupata msamaha wa kodi kwa kuidanganya TPA kwa madai kwamba amewasiliana na waziri mkuu na wasipotekeleza jambo hilo watapata matatizo. Amesema serikali inasisitiza watu kufuata sheria na taratibu za nchi ikiwa ni pamoja na kulipa kodi ipasavyo na inataka watendaji wake wafanye kazi bila kubugudhiwa. Hivyo amewataka wafanyabiashara kufuata sheria za nchi na kwamba serikali haina ugomvi nao. Pia waziri mkuu ametoa wito kwa mawakala wa forodha kuhakikisha wanakuwa makini katika kazi zao na serikali haitawavumilia wababaishaji, kwani imesisitiza wafanyabiashara kulipa kodi kwa mujibu wa sheria na si vinginevyo. Awali mkurugenzi mkuu wa TPA Mhandisi Deusdedit Kakoko alimweleza waziri mkuu kuwa pamoja na vitisho vya mfanyabiashara huyo kuwa wasipotekeleza matakwa yake watapata matatizo, lakini waliendelea kusimamia sheria na taratibu. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe, una like na comment kuhusiana na habari hii.